Amani ya Bwana iwe nasi. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, ila natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mwaisumbe, ndugu yangu, kaka yangu, lakini si kabila yangu. Ukisema kabila yangu, si Watanzania tuna ukabila. Si Nyerere aliondosha masuala ya ukabila. Lakini ndugu yangu kutoka Mbeya, mkoa mmoja, kwa kitendo hiki alichokifanya cha kukutanisha viongozi wa dini pamoja na waumini mbalimbali kwa ajili ya kufuturu kwa pamoja, Mungu akubariki sana na ambariki zaidi Rais wetu wa Jamhuri wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kuwa amemleta kiongozi ambaye anajali taasisi zote ndani ya wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jambo utaona dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana ambalo linakupandisha daraja wewe pamoja na familia yako. Kila aliyekula hapa lazima amekuombea.
Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kuwawakilisha Waislamu wenzangu kwa kutoa shukrani kwa ndugu yetu mkuu wetu wa wilaya kwa jambo hili ambalo amelifanya. Ni jambo ambalo kama shehe alivyozungumza, ni jambo ambalo lina malipo ndani yake, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu basi aendelee kuwepo hapa Longido na zoezi kama hili liwe endelevu, kwani sisi kama alivyozungumza shehe alivyosema, huyu ni mwenzetu hakubagua, ameona umuhimu wa kutuunga mkono kwa kipindi hiki sisi Waislamu ambao tunafunga. Na katika mambo haya tangu enzi ya mitume ambayo yalikuwa yakifanyika, sio kwamba ni jambo geni. Waliokuwa sio Waislamu na walikuwa wanasaidia, na sisi Waislamu tulikuwa tunasaidia wasiokuwa Waislamu. Hii yote ni kuonyesha kwamba analeta muunganiko, anahitaji muunganiko, watu tuungane, isije hata siku moja ikatokea ubaguzi wa dini au aina yoyote ile ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya, tunakushukuru sana kwa futari hii. Nafikiri kila mtu ameridhika na nimeambiwa kilibaki pale. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kubasti, anaweza kuendelea. Lakini kimsingi tunashukuru, tumeshiba, tumefurahia futari nzuri. Mwenyezi Mungu akujazie hapo ulipotoa, aongeze maradufu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupate dua kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu ili aweze kuwa katika shughuli zake, afanyie wepesi.
Tusome zile sura tatu ili tuweze kuomba dua. Na pia kabla hatujasoma hizo sura tatu, mimi nitoe shukrani zangu kwa kiongozi wetu mkuu wa wilaya kwa jambo kubwa alilolifanya hili, jambo ambalo lina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume anatuambia fi kulli dhati kabidin harraa ajru, hakika pana kumlisha kila aliye na ini la joto kuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hiki cha kuwalisha watu chakula hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiongozi amefanya jambo moja kubwa sana, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Waislamu, lakini ni mwezi wenye kutukuzwa katika zama za Uislamu na katika zama zisizokuwa za Uislamu. Ni mwezi ambao una fadhila nyingi sana, na ndio maana kuna bwana mmoja yeye anaitwa ni Majusi. Majusi ni wale watu wanaabudu moto ni Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaitwa Majusi au wanaabudu kwamba moto ndio Mwenyezi Mungu. Siku moja Majusi mmoja alimkuta mwanawe anakula mwezi wa Ramadhani mchana. Basi yule Majusi akamchapa mwanawe kipigo kizito. Baadaye akaulizwa,
Kwa nini umemtandika ule mtoto kipigo kizito namna hiyo?
Akamwambia, lima lam tu'dham hurmata almuslimina fi hadha ash-shahr,
Kwa nini wewe unavunja heshima ya Uislamu ndani ya mwezi
mtukufu wa Ramadhani?
Kwa hiyo yule Majusi ambaye yeye anaabudu moto kuwa ni Mwenyezi Mungu, alimuona mwanawe anakula mchana mwezi mtukufu akamchapa kipigo kizito sana,
wa Ramadhani, kwa sababu anavunja heshima ya Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa kiongozi wetu ameuthamini mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaona wakusanyishe watu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili apate fadhila ndani ya mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu
wa Ramadhani. atakulipa Sheikh.
Tusome zile sura tatu
ili tuombee viongozi wetu Mwenyezi Mungu awarejeshe.
Bismillahirrahmanirrahim.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا شكورا، واجعلنا صبورا، واجعلنا في ديننا صغيرا، واجعلنا في الناس كبيرا. اللهم إني أعوذ بك من البخل والجبن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الداء مقال الرجال. اللهم يا فتاح يا فتاح افتح لنا أبواب رزقك، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رزاق يا رزاق ارزق لنا رزقا واسعا حلالا طيبا وعملا متقبلا من غير تعب ولا مشقة ولا نصب ولا ظهير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فبركه، وإن كان قليلا فكثره، إن كان عسيرا فسهله يا رب العالمين. اللهم سهل لنا من الخير كل ما نريد، ونجنا من شر كل ما نخاف، فضلك يا لطيف يا لطيف التف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم احفظ من جميع البلاء والقضاء والأمراض ما أهلك من شر الأعداء. تترسنا بالله من عدونا وعدو الله، ترسنا بالله من عدونا وعدو الله، بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.